Uongozi ni kipawa, uongozi ni karama, na ukishakuwa kiongozi ni kama jalala, vingi vitatupwa hapo. Watakusema vibaya, watakusema vizuri, watakutukana, lakini ukishakuwa kiongozi ni mzazi, lazima uyapokee, ni watoto wako. Hata kwenye familia nako unazaa watoto wengine wazuri, lakini wengine pia ni wabaya. Wote ni watoto wako, wajibu ni kuwalea. Tunawavumilia, wengine wanabadilika taratibu taratibu, wengine ukisema mara moja tu wanaelewa. Wote ni watoto. Hali kadhalika kwenye nchi kama hii ya Watanzania, watu wamezaliwa kwa makabila tofauti tofauti, familia tofauti tofauti, na malezi tumetofautiana. Kwa hiyo kila mmoja ana huruka zake. Kuna mwingine akiambiwa jambo anatumia akili, lakini kuna mwingine akiambiwa jambo analipokea kama jinsi lilivyo bila kutumia akili, zuri au baya. Mwisho wake anajikuta ameingia kwenye matatizo. Ndio jamii hizo. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu, Mama Samia, kiongozi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kiongozi wa Jeshi la Polisi IGP, mtuvumilie, lakini msiache kutuhimiza kila siku kujua wajibu wetu. Nirudi kwa sisi wa Tanzania, amani. Amani ni ya muhimu sana. Kama kuna kitu cha muhimu sana, amani. Tumekuwa na uwezo wa kutoka kule tunakoishi kuja Kariakoo, kutoka Kariakoo kwenda mikoani, ni kwa sababu kuna amani. Tunajifunza tu kidogo kwa tukio ambalo lilipokuta Oktoba 20 ngapi? 29. Tuliweka lockdown siku ngapi? Tatu ile, tatu nne. Kama tatu au nne, si ndio? Zilikuwa za moto zile. Siku nne tu za moto. Kaeni ndani. Nini? Amani ilitoweka. Ilikuwa hakuna kwenda msikitini, hakuna kwenda kanisani, hakuna kwenda sokoni, hamna kwenda hospitalini. Kwa hiyo kama unaumwa, kaa ndani. Hauna chakula, kaa ndani. Nakumbuka pale kupita picha ya ndege pale mbele inaitwa nini? Hapo Matias. Kulikuwa na shehe anatoka kwake anakwenda msikitini. Akaenda msikitini akafanya ibada. Anamaliza kutoka msikitini anarudi nyumbani kwake, akapigwa risasi akafa. Nini? Amani. Amani, amani ikitoweka kuirejesha ni gharama sana. Gharama sana. Na Mungu anatusihi. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Na mtu asipokuwa na hiyo amani hata muona Mungu. Mtu asipokuwa na hiyo amani hata muona Mungu. Amani ya muhimu sana. Amani haiangalii mtu, uwe wewe ni Mkristo, uwe wewe ni Muislamu, wewe ni mpagani, wewe una dini hauna dini, wote kwa ujumla tunahitaji amani. Tumekuwa tukisema haya mara kadhaa, na nimefika mbele ya waandishi habari hivi kama wachungaji, kama maaskofu, tukiendelea kuwasihi ndugu zetu wa Tanzania kwamba tudumishe amani yetu ya Tanzania. Tusikubali kuungana na watu wachache ambao wao wenyewe hawaoni kuna umuhimu wa kuitunza amani hii ya nchi yetu. Tusikubali. Niseme hivi, kuandamana ni haki ya kikatiba, lakini kwenye kuandamana la muhimu tufate sheria. Tufuate sheria. Tuombe kibali cha maandamano. Sikisemi msiandamane, lakini maandamano hayo mnayotaka yafuatwe sheria. Tukaombe kibali cha maandamano kwa wao wanaotoa kibali cha maandamano, ili wao waone sasa kwamba maandamano haya yanakizi vigezo, yatakuwa ni ya amani au ni ya vurugu. Na kama yatakuwa ni ya vurugu, basi wao watakuwa na haki ya kukataza, maana ndio wenye dhamana ya kulinda amani ya nchi hii.
Na kama kuna vinginevyo, mkiona kama kuna kuonewa, mkakae nao meza moja, mkubaliane nao kwamba sisi mtupe ruhusa kufanya maandamano, kwamba habari ya amani iache iwe jukumu letu, na ikitokea hakutakuwa na maandamano, hatakuwa na amani, basi tuwajibishwe. Lakini kinyume cha hapo, hapana, tusilazimishe maandamano ambayo yatatutoa kwenye amani. Hapana, tulinde amani ya nchi yetu, tulinde amani ya nchi yetu. Mimi nawaomba sana, naomba sana wananchi, naomba sana viongozi wa siasa, tulinde amani ya nchi yetu. Lakini pia kwa viongozi wa serikali, basi ikitokea kuna haki ya msingi wao kupewa uhuru wa kufanya maandamano, kama watakuwa wamekizi vigezo, wapeni. Lakini la muhimu iangaliwe swala la amani ya nchi yetu. Haya maoni yangu mimi kama kiongozi wa dini. Maoni yangu mimi, sisi dini yetu inatusii sana amani. Kwa mfano kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili anasema hivi, ile sura ya 3 mstari wa 16 anasema, sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote, Bwana awe pamoja nanyi nyote. Anarudia tena kusema, sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote, Bwana awe pamoja nanyi daima. Yaani Mungu mwenyewe anapenda tuishi kwa amani na tuwe na amani. Kama Mungu anathamini amani ya nchi, amani ya wananchi, mimi na wewe ni nani mpaka tuondoe amani? Alijua Mungu, alijua Mungu, alijua tabia zetu, alijua akili zetu kwamba tunaweza kuiondoa hii amani. Lakini Mungu anatusii tujitahidi sana kuhakikisha amani hii inadumishwa. Tujitahidi. La mwisho, ningependa kuombea nchi yetu baada ya changamoto ya hii tarehe hii 7/7, kama siku 3-4 nyuma zilizopita, kulikuwa kuna hilo vuguvugu la maandamano. Sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu licha ya kusema hapa kwenye vyombo vya habari kuna wengi walitutukana, walitusema vibaya, machawa na nini na kadhalika, na ninaamini hata baada ya haya bado kuna maneno pia yatarushwa mengine. Lakini tunashukuru baadhi ya Watanzania walituelewa, walielewa thamani ya kile tunachokizungumza. Nashukuru kwamba hata kama yaliitishwa maandamano hayo, wengi walituelewa. Basi sasa nikipenda kusema jambo moja, niwashukuru wote ambao mlitusikia, mlituelewa, lakini niwashukuru pia viongozi wetu wa nchi hii kuanzia rais mpaka vyombo vya usalama. Kwa hiyo tumekuja hapa lengo kuiombea nchi yetu, amani hii iliyokuwepo izidi kudumu, izidi kuendelea. Basi nipende kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu wetu uliye mkuu, Mungu wetu mtakatifu, Mungu unaishi milele, ulio yote katika vyote. Wewe ndio sababu ya sisi kuwepo. Kama si wewe, sisi tusingeli kuwepo. Sisi tukaze mikono yako, tunaishi kwa uweza wako. Pumzi tulionayo ni ya kwako. Tumefika tulipofika, Mungu, kwa uweza wako. Utashi na akili tulionayo imetokana na wewe. Baba, tunakushukuru sana kwa mapenzi yako mema juu ya nchi hii ya Tanzania. Tunakushukuru Mungu wetu uliye hai. Asante kwa ajili ya viongozi wa serikali ambao Mungu umeweka katika nchi ya Tanzania, tangu rais wetu wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, waziri mkuu, baraza na mawaziri, bunge na mahakama. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya wote. Baba, tunakushukuru kwa sababu pia tulikuwa na kipindi kigumu kinatukabili mbele yetu. Hata sasa bado kuna vuguvugu la ndani kwa ndani. Baba, tunakuomba wewe ambaye unaweza kuzima moto unaowaka mahali ambapo pana fukutu ukafanya kuwa baridi. Tunakuomba Bwana, mkono wako wenye nguvu ukahusike kuifanya nchi hii iwe na amani, nchi hii iwe na utulivu, nchi hii iwe na mshikamano, nchi hii iwe na umoja kwa jina la Yesu. Tunakuomba Mungu wetu uliye hai, usituache wala kutupungukia. Bado tunahitaji msaada wako uliotuvisha, uliotuvusha Ile Oktoba 29. Baba, tunaamini ndio ulituvusha kwenye hii Sabasaba pia. Baba, tunaamini kwamba unaweza kutuvusha na mabalaa mengine. Mungu wetu uliye hai, tunakuomba Bwana majeshi, tuliza nchi hii, tuliza nchi hii, achilia amani ya kudumu kwenye nchi hii, achilia maendeleo, mafanikio. Mungu wetu uliye hai, tupe neema kama ile tulikuwa nayo tangu hapo awali ya kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa amani. Baba, tupe roho ya kusaminiana. Baba, ndani ya Tanzania iondoke ile roho ya unyama ya kuona mwingine bora kuliko mwingine, tukachinjana kama nchi zingine. Tunaomba amani yako Mungu katika nchi hii, katika jina la Yesu. Kila mmoja awe na uhuru kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kila mmoja amthamini mtu mwingine katika jina la Yesu. Tunakabidhi nchi mikononi mwako, endelea kuiponya, endelea kuilinda, endelea kuitunza, endelea kuikumbatia. Tuepushe na mabaraa, tuepushe na mikosi, tuepushe na misukosuko. Tunakataa roho ya vita katika nchi hii. Tunaomba amani yako ya kudumu ikatawale katika nchi hii. Baba, wape moyo mkuu viongozi wetu wa nchi hii, kiongozi mkuu wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan, mpe neema ya kusimama kwenye nafasi yake kuitawala na kuongoza nchi hii sawasawa kama inavyokusudiwa. Baba, wape neema na nguvu viongozi wote wa chini wanaomsaidia Mama Suluhu Samia Hassan kuongoza nchi ya Tanzania, wape neema ya kushikamana naye kuiongoza nchi hii na kuipeleka katika hali ile ya utulivu na amani katika jina la Yesu, amen.